Wazanzibari pamoja na Watanzania wote mnaonisikiliza, muungano wetu umekuwa wa faida na manufaa mengi kwa pande zote. Kwanza kabisa, kama nilivyosema awali, muungano wetu umeifanya Tanzania kuwa taifa pekee barani Afrika ambalo mipaka yake haitokani na mipaka iliyowekwa na wakoloni. Tumeunda taifa jipya. Vile vile muungano huu umetuwezesha kudumisha uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya Wazanzibari na Watanganyika. Kama mjuavyo, wananchi wa Zanzibar na Tanganyika walikuwa na uhusiano wa mwingiliano hata kabla ya kuja kwa wakoloni. Ndiyo sababu huku Zanzibar kuna watu wanaitwa akina Makungu. Kwa Kisukuma mtu Makungu maana yake ana uwezo sana ya makungu. Lakini kule bara nako kuna wakina Makame. Na hiyo ndiyo Tanzania. Faida nyingine kubwa ya muungano wetu ni kwamba umetuwezesha kujenga taifa moja lenye nguvu na lenye uhuru wa kweli, sio uhuru wa bendera. Na swala hili tumelidhihirisha mara nyingi, ikiwemo wakati wa vita vya Nduli Amini kule Uganda alipotuvamia, ambapo tulisimama kwa pamoja na tukaweza kumshinda. Lakini hata hivi karibuni, kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa korona, tumeonyesha kwamba sisi ni taifa huru. Itakumbukwa kwamba kufuatia kuibuka kwa ugonjwa huo wa korona, mataifa yote duniani yalielekezwa kufunga mipaka na kutakiwa kuwazuia wananchi wao kutotembea. Hata hivyo, sisi tulikataa kupokea maelekezo hayo. Badala yake tukasema tutapambana na janga la korona kwa namna yetu wenyewe, hususan kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Na hii inadhihirisha kuwa sisi ni taifa huru lenye kuamua mambo yake lenyewe kwa utashi wake na kwa manufaa yake lenyewe. Kwa maeneo mengine tulikataa kuwa kama dodoki kavu ambalo linasomba kila uchafu. Sisi tukaamua tunakwenda kivyetu, na leo korona haitusumbui hapa. Zanzibar oye! Tanzania oye! Ndugu zangu mlioko hapa, ninyi ni mashahidi. Hata mnapofungua TV mnaona watu walivyofunga pua zao na midomo zao. Hawawezi wakaongea pamoja. Akipiga chafya hata mke wako unamkimbia chumbani. Ni mateso. Lakini sisi tulisema tunamtanguliza Mungu. Na kweli Mungu amejibu. Tanzania limekuwa ni taifa pekee ambalo halisumbuliwi na korona. Mungu oye! Mungu oye! Tulisimama tukamtanguliza. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Tulikuwa tunawasiliana mara nyingi kwenye simu. Maamuzi tukayafanya pamoja na tumefanikiwa pamoja. Tunawashukuru sana Watanzania wote kwa msimamo na kutuunga mkono kwamba gonjwa hili linaweza likaondolewa na Mungu, na Mungu amefanya maajabu. Asanteni sana.